Gilly Bonny Online TV.
Halima James Mdee, miongoni mwa wanasiasa mashuhuri sana katika siasa za Tanzania, kada wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na mbunge wa viti maalum, amemjibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA John Mnyika. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Halima Mdee ameandika, ni muhimu sana kujiandaa kabla ya kufanya chambuzi za CAG. Ukiwa haujajipanga vyema, unaweza jikuta unaongea upuuzi na mwenye dhamana akiongea ujinga anaidhalilisha taasisi aliyopewa dhamana kuiongoza. Ushauri wa bure. CAG ameongea mambo makubwa na mazito. Do your homework. Halima anaandika, ni muhimu sana kujiandaa kabla ya kufanya chambuzi za CAG. Ukiwa haujajipanga vyema, unaweza jikuta unaongea upuuzi na mwenye dhamana akiongea ujinga anaidhalilisha taasisi aliyopewa dhamana kuiongoza. Ushauri wa bure. CAG ameongea mambo makubwa na mazito. Do your homework. Chini ya tweet yake hiyo kulikuwa na taarifa ambayo inasomeka, kamati ya PAC na kamati ya LAC kisheria zinapaswa kusimamiwa na wapinzani. Sasa hivi hakuna upinzani bungeni. Kwa hiyo kamati hizi zinasimamiwa na watu ambao sio CHADEMA. Sisi CHADEMA tumeshawafukuza. Unategemea kamati hizi ziache kufanya wizi? Sasa hiyo ni nukuu ambayo amenukuliwa John Mnyika akizungumza. Wakati John Mnyika akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam, kwenye moja ya mazungumzo yake wakati akichambua ile ripoti alieleza kwamba watu wote wana haki ya kufichua madudu ambayo yameonekana kwenye ripoti ya CAG, ikiwemo wabunge wote ambao wako ndani ya bunge. Kwa hivyo mimi nilimuuliza swali kwamba inakuwa vipi muwape wakina Halima Mdee majukumu, yani wale wabunge wa 19 wa viti maalum wa CHADEMA, inawezekana vipi CHADEMA kuwapa hilo jukumu wakati ambapo wao wanaeleza kila siku hawatambui na mara kadhaa wamekuwa wakiwaita COVID-19? Na ndipo ambapo baadaye Mnyika aliponijibu. Unaweza ukafuatilia majibu ya Mnyika wakati ambapo akijibu swali langu, kwa maana mwandishi wa Gilly Bonny TV ambaye nilimuuliza swali hilo la msingi.
Gilbert wa Gilly Bonny, umesema kuhusiana na kuwajibika kwa waziri mkuu na kwamba nimetoa mwito kwa wale uliowaita COVID-19 kuweza kuchukua hatua. Mimi sijatamka maneno ya kusema wale wasaliti 19 ambao CHADEMA iliwafukuza wanachama walioko bungeni kwamba ndio nawatuma kwa niaba ya chama kufanya nilichokisema. Nimesema mambo mawili. Moja, tuna chombo kinachoita Bunge la Wananchi ambao spika wake ni Mheshimiwa Susan Lyimo, yuko pale. Wana kamati za kibunge za Bunge la Wananchi. Hawa tumewapa jukumu kama katibu mkuu kwa niaba ya chama kwamba sasa waanze uchambuzi wa eneo kwa eneo, ripoti kwa ripoti. Nje ya bunge watawaita hapa au watawaita Dodoma au popote pale, watafanya uchambuzi. Hili ni kwao. La pili, nimetoa mwito wa ujumla kwa wabunge wote, na nimesema na nimetumia maneno yafuatayo: bila kujali sisi kuhoji uhalali wao kuhusiana na uchafuzi au uchaguzi unaoitwa uchaguzi wa mwaka 2020, kwa sababu wako bungeni wote hao, wabunge wote hao ambao wengine walipita bila kupingwa na mahakama imesema ni kinyume cha katiba mtu kupita bila kupingwa, wote bila kujali uhalali wao, kwa sababu kila mwezi wanalipwa mshahara na walipa kodi wa Tanzania wanaotozwa tozo, wanaotozwa kodi, wanaoumia na gharama za maisha, wana wajibu wa kuwasemea walipa kodi. Kwa kesho bunge linaendelea. Tumetathmini bunge toka limeanza katika muktadha wa ripoti za CAG za 2020, 21, 21, 22, haturidhiki na mjadala ulivyo bungeni. Tunahitaji hatua zaidi, na hatua mojawapo ambayo tumehitaji ukiongoa hoja za wabunge ni hatua ya waziri mkuu yeye mwenyewe kuwajibika. Na kwa kuwa waziri mkuu atalihutubia bunge tarehe 13 mwezi Aprili, siku chache zijazo, atumie hotuba hiyo ya bunge kujibu hoja, lakini vile vile kuwajibika. Lakini kwa sababu umegusia swala la wasaliti 19, nieleze madhara ya kuendelea kuwepo kwao bungeni. Kwa kanuni za bunge letu, kamati za usimamizi wa serikali, oversight committees, iwe ni kamati ya hesabu za serikali, iwe ni kamati ya hesabu za serikali za mitaa na kamati nyingine zenye sura ya kiusimamizi, lakini hasa hizi mbili zinatakiwa ziongozwe na mbunge wa upinzani. Uamuzi wa kusema hizi kamati ziongozwe na mbunge wa upinzani ni ili kamati hizi zisiwe upande wa wabunge wa serikali, ziibane serikali hatua kwa hatua. Sasa hizi kamati sasa hivi zinaongozwa na watu ambao sisi tumewafukuza wanachama wa chama, sio wanachama wa CHADEMA, hawawakilishi chama chochote cha siasa bungeni. Kwa hiyo sio wapinzani, hawawakilishi upinzani bungeni. Kwa maana yake ni nini? Kamati hizi kwa huu udhaifu wa kutoshughulikiwa kwa ripoti za CAG ya mwaka 2020-2021, kamati hizi, kamati ya PAC, kamati ya LAC, kamati hizi zinazoongozwa, zinaitwa zinaongozwa na wapinzani, zimeongozwa na wapinzani ambao hawajafanya kazi ya upinzani. Wamefanya kazi ya kulinda haya yanayoendelea. Kwa wakiendelea kuwa bungeni, maana yake ni nini? John, umesema kwa nini tusiliachie bunge? Kwa unataka Doto James aitwe na kamati ya hesabu za serikali kwamba wewe ulikuwa mlipaji mkuu wa serikali wakati mnaingia mkataba wa bilioni 503 zimezidi, wewe ulikuwa mlipaji mkuu wa serikali, alafu akae ahojiwe mwenyekiti wa hiyo kamati, yeye mwenyewe anahojiwa uhalali wake, yuko pale kwa hisani ya serikali. Yaani serikali ikigeuka huku tu ikisema, spika akisema toka, umetoka. Sababu hamna kinga ya mahakama ya kuwalinda, hakuna amri ya mahakama ya kuwalinda, hakuna zuio la mahakama la kuwalinda, wanaishi kwa hisani ya serikali. Kwa akiandikiwa kinoti tu, hili jambo la TRC ili usilihoji, mwenyekiti wa kikao hawezi kuongoza kikao cha kulihoji. Hili jambo hili linahusu mwanasheria mkuu wa serikali. Hujui kwamba mwanasheria mkuu wa serikali ofisi yake na ofisi ya wakili wa serikali wanakusaidia uendelee kubaki? Atalihoji? Yaani hata wewe ungekuwa na ubinadamu wako kwa kuangalia utu wako ungehoji. Kwa una watu ambao hawajiamini, hawaamini uwepo wao bungeni, hawaamini lini watatoka, hawaamini mamlaka walionayo, lakini wamepewa mamlaka makubwa kwa niaba ya nchi, wanaitwa wenye viti wa kamati za hesabu zinazoongozwa na upinzani. Hii ripoti hii imepelekwa bungeni, imewekwa bungeni tayari. Kwa kamati tulizonazo hakuna hatua za maana. Kwa sababu umeliuliza mwanahabari, nitumie fursa hii tu kutoa mwito kwa spika, sababu nilishamwandikia barua ya pili mwezi Machi mwaka huu ya kumkumbusha kwamba bwana ndugu spika, mheshimiwa spika, kule mahakamani kuna kesi na sisi hatuzungumzii jambo lililoko mahakamani, wala hatutaki kuingilia mahakamani, ya mahakamani yabaki mahakamani. Lakini nje ya mahakama wewe una barua ya CHADEMA na tunakuandikia kukujulisha kwamba mahakamani hakuna ama zuio lolote la mahakama au order ya status quo, yani hali ibaki ilivyo, ile order ya mwanzo iliyokuwepo ilishaondoka, ilishatenguka. Hakuna zuio, waondoe. Nimemwandikia barua spika mwezi Machi mwaka huu 2023. Spika hajajibu bado. Spika hajajibu. Kwa hiyo nitoe mwito kwake tu aijibu kwanza barua kimaandishi, pili awaondoe, ili bunge sasa, bunge libaki na hilo ombwe hilo. Ili bunge liangalia sasa tunampataje mpinzani atakayetokana na upinzani, atakayekusimamia kweli kamati kwa niaba ya upinzani na kwa niaba ya nchi. Kwa hilo ndio ambalo naweza kulisema, lakini nihitimishe tu muhimu zaidi, Rais bado ana mamlaka kuchukua hatua, asisubiri bunge. Pili, bunge nayo ina nafasi yake, lifanye. Tatu, tuendelee kudai katiba mpya. Nne, kwa upande wetu CHADEMA tutaendelea na uchambuzi wa ripoti hizi hapa makao makuu, lakini tunakwenda kwa wananchi kwenye mikutano ya hadhara kwenda kuwaeleza wananchi namna ambavyo kodi zao na pesa zao zinatumiwa vibaya na hatimaye ugumu wa maisha unaongezeka, kasi ya maendeleo hairidhishi na vijana wanaendelea kukosa ajira, huku fedha za kuwawezesha kupata mitaji kwa ajili ya kujinusuru kiuchumi zikiwa zinaliwa na watu ambao wengine hawajachukuliwa hatua na bado fedha hizo hazijarejeshwa. Asanteni sana.
Tunawashukuru sana ndugu waandishi wa habari, asanteni kwa kuja.
Make your day right. Gilly Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.